Huhali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka Daily News Digital. Taarifa hii inatokea mkoani Arusha katika mpaka unaotenganisha nchi mbili kati ya Tanzania na Kenya, Namanga. Na hapa habari iliyotufanya mpaka tufike hapa ni swala la madereva wanaoendesha magari makubwa yanayosafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za chakula katika nchi kadhaa barani Afrika. Wamelalamikia kitendo cha ucheleweshwaji misafara yao katika mpaka huu wa Namanga. Wameieleza Daily News kwamba ni sababu zisizo za ulazima na inawasababishia hasara kubwa katika biashara yao pamoja na kulikosesha taifa mapato.
Sisi ndio wenye shida hii yenye hii mahindi. Tukivuka hapa tukielekea Tunduma tulipewa kibali ili tuende tupakia mazao. Sisi wenyewe tukaenda tukasafiri na hiyo kibali mpaka kule tukapakia mazao. Tukirudi kutoka Tunduma, kila checkpoint tunasimama na inagogo stamp. Inamaanisha unasafirisha mazao. Lakini kufika hapa tukaambiwa kibali, hatuna kibali. Huyu mwenzangu tumetoka naye Tunduma siku hii. Kufika hapa siku ya sita. Ukimuuliza ule kila agent anakuambia subiri unavuka leo. Subiri. Mpaka jana alituambia mpaka Monday na akakata simu.
Kwa hususan kwa sasa hivi jamu, hebu angalia alipofika. Hebu jiulize hawa madereva wanajisaidia wapi? Kukinyesha mvua, kukiambua kipindupindu, serikali ndio inaanza kuingia hasara za kuleta madaktari bingwa kufanyia nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatukwamisha kwa sababu ambavyo vitu ambavyo havina maslahi kwenye nchi wala havina maslahi kwa sisi wenyewe, hususan ndio kuingiza nchi yetu hasara.
Naitwa dereva Robert Ernest, nafanya kazi kampuni ya Top Line ya Kenya, ila ni Mtanzania. Sioni sababu ya uongozi wangu kuto kunisaidia na serikali ya Kenya kuweka gari yangu kwenye foleni kwa muda mrefu, kukaa zaidi ya siku 2, 3 au 4, wakati gari inajulikana kabisa imepakia makaa ya mawe.
Kwa kweli usumbufu na changamoto iliyokuwepo hapa kuanzia upande wa Tanzania. Upande wa Tanzania changamoto iliyoko ni hivi. Kwa mfano wenzetu wamebeba mahindi sasa hivi na kibali kimekuja kimefia hapa au kimefia kule. Lakini hususan kwamba magari yameshaingia pale ndani. Haya, katikati hapo kuna mtu anatakiwa atoke, hawezi kutoka. Na kibali chake mpaka kipatikane, hawezi kutoka. Sio wao, ni serikali. Lakini angekuwa anajua kuanzia kule, asingeleta gari kuzuia watu. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi hapa upande wa Kenya tuna taabu sana sisi. Magari yanaingia pale Kenya saa hizi wamekaa tu ofisini, hawafanyi kazi aina yoyote. Yaani wamekaa tu. Lakini shafika ile saa 12 ndo nginja nginja kutoa magari. Ni kwa sababu gani mchana kutwa walikuwa wamekaa na saa hizi wanaanza kutoa magari usiku? Mtu unatolewa saa 8 za usiku. Sababu ni nini?
Vyama vimepewa maelekezo vipeleke malalamiko yenu. Sasa tunapeleka malalamiko ya wanachama. Kwa hiyo tuwaombe sana mjiunge kwenye vyama, kwa sababu sisi wote hapa ni wasafiri. Tumewahi kupita Zambia, adha ya Zambia mliiona. Leo hii Zambia pamebaki salama. Boda ya Tunduma unakuja kule ng'ambo, unawekwa kule, wanakuvusha kuanzia saa 4 usiku, saa 11 wanakata. Kama alivyosema kiongozi, miaka 4 tunapambana. Leo hii imekuwa 24 hours boda ile tunavuka.
Ilikuwa leo turudi Arusha, tutalala hapa leo. Sawa sawa, kwa sababu tuna kazi kesho Arusha. Tutajadiliana na mwenyekiti tulale hapa leo, kesho Jumatatu tuende tena kwa KRA na TRA tuulize changamoto hii mpaka sasa ipo, je, bado kuna upungufu? Na kama kuna upungufu ifanyike sasa njia zipi ili kuweza kuboresha, hatimaye kupunguza hii adha kwa madereva.
Juu ya swala hili hatukuishia hapo, tukataka kufahamu kwa upande wa serikali, hasa mamlaka za forodha ya mpaka huu wa Tanzania wanasema nini.
Wizara ya Kilimo ishatoa utaratibu ambao ni mzuri kabisa kwamba kabla hujatoka huko unakoenda hakikisha una kibali. Waziri aliweka sawa kabisa, ukiwa na unatoka huko unasafirisha mazao yako kwenda nje ya nchi, hakikisha kabla hujatoka huko una kibali cha kusafirisha hayo mazao. Sasa kwa mfano ukiangalia leo tumefanya survey ya magari 150 yaliyokuwepo, magari 10 tu ndio yalikuwa na vibali vya kusafirishia mazao kwenda nje ya nchi. Sasa sisi hatuwezi kuruhusu magari hata kama ingekuwa ni foleni kubwa kiasi gani kwamba yaende tu kwa kuwa foleni imekuwa kubwa bila kuwa na vibali. Kwa hiyo ninachowasihi na wasihi ya madereva na matransporters wafuate utaratibu.
Kabla ya kutoka huko wanakochukua mazao, wahakikishe kila zao wanalolibeba ambalo linahitaji kuwa na vibali, yana vibali mpaka wanapofika mpakani, ili wasiweze kuingia hasara nyingine ambazo zinaweza zikaepukika.
Mpaka kufikia hapa, nafikiri umeelewa mzizi wa fitina uko wapi. Upande wa serikali wameeleza yao, upande wa madereva wameeleza yao, lakini pia Wizara ya Kilimo hapo awali ilishatoa mwongozo juu ya sakata hili. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital. Kutokea hapa Namanga, sina la ziada.